Chama kikuu cha upinzani huko Zanzibar kinadai mwaniaji wake wa urais amekamatwa ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya kufanyika uchaguzi wa kitaifa na wa mabaraza. Chama hicho cha Alliance for Change and Transparency almaarufu ACT Wazalendo kinasema Maalim Seif Sharif alikuwa kwenye kituo kimoja cha uchaguzi Jumanne asubuhi wakati alipokamatwa na maafisa wa polisi. Siku ya Jumatano, wakazi wa Tanzania bara wanapiga kura kumchagua rais wao, wabunge na pia maafisa wa mabaraza wa miji. Rais wa sasa John Joseph Pombe Magufuli anatafuta kuchaguliwa kwa muhula wa pili ambapo watakabiliana vikali na waniaji wengine 14.
Chama cha Alliance for Change and Transparency maarufu ACT Wazalendo kinasema Maalim Seif Sharif ambaye anawania urais kwa mara ya sita alikuwa kwenye kituo cha uchaguzi wakati polisi walipofika na kumtia nguvuni. Polisi wamekanusha madai ya kuwaua watu kisiwani Pemba siku ya Jumatatu. Vituo vya kupigia kura vilifunguliwa mapema kuruhusu maafisa wa tume ya uchaguzi visiwani Zanzibar, maafisa wa tume ya uchaguzi na wale wa usalama kushiriki zoezi hilo. Katika kisiwa cha Zanzibar, wakazi hujichagulia viongozi wao akiwemo rais wa Zanzibar, mbali na kushiriki katika uchaguzi wa kitaifa wa Tanzania. Jumla ya wagombea 17 wanawania urais wa Zanzibar, eneo ambalo linajumuisha visiwa kadhaa karibu na ufuo wa Tanzania na ambako kuna aina fulani ya mfumo huru wa kujitawala tofauti na Tanzania bara. Rais wa sasa Ali Mohamed Shein amekamilisha mihula yake miwili ya miaka 5. Na katika eneo la Tanzania bara, Rais John Pombe Magufuli anatafuta kuchaguliwa kwa muhula wa pili ambapo anakabiliana na waniaji wengine 14. Yeye ni mwaniaji wa Chama cha Mapinduzi CCM ambacho kimekuwa madarakani tangu uhuru. Zaidi ya wakazi milioni 29 waliandikishwa kuwa wapiga kura nchini humo. Vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 1 asubuhi na kufungwa saa 10 alasiri siku ya Jumatano. Mnamo siku za kutangulia uchaguzi huo, vyama vya upinzani vililalama kuhusu vitisho na dhulma, huku tume ya uchaguzi ikiwapiga marufuku wawaniaji kadhaa wa ubunge kwa tiketi za upinzani, hali ambayo imesababisha makundi ya kutetea haki kuishtumu serikali kwa kuvuruga uhuru wa wanahabari na pia wa kujieleza.